Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anatangaza zoezi la kusajili wanajeshi wapya katika nchi yake. Kutokana na kuendelea na vita ambavyo vimedumu kwa zaidi ya miaka miwili, Ukraine imepoteza wanajeshi wengi sana katika vita hivi, na wakati huu inaandaa zoezi la kuwasajili wanajeshi wapya katika nchi hiyo. Hata hivyo, Ukraine siku za hivi karibuni ilitangaza kusajili wanajeshi kutoka katika makundi ya wapiganaji katika nchi mbalimbali, na wakati huu inaendelea pia na zoezi hilo, lakini pia inasajili raia wa taifa hilo kuingizwa tena katika jeshi. Ikumbukwe mwanzoni mwa vita mwaka 2022, Rais Volodymyr Zelensky alitangaza kwamba vijana wote ndani ya taifa hilo walipaswa kuingia jeshini wa kuanzia miaka 18 ambao waliendelea na mafunzo na hatimaye kupambana na majeshi ya Urusi. Lakini inadaiwa kwamba vijana wengi waliuawa kutokana na vita, jambo ambalo upinzani ndani ya nchi hiyo ulilaani na kusema kwamba Volodymyr Zelensky ana nia ya kuua raia katika taifa lake kutokana na kukataa kufanya mazungumzo na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin. Ukraine wakati huu inatangaza kampeni mpya ya kuandikisha askari wakati Urusi ikikamata kitovu cha uchimbaji madini cha Selydove. Marekani imesema baadhi ya wanajeshi wa Korea Kaskazini wako katika mkoa wa Urusi wa Kursk ambao wakati huu wanapata mafunzo kwa ajili ya kuendelea na mapigano. Hayo ni wakati Marekani na imesema baadhi ya wanajeshi hao wako katika mkoa huo wa Kursk na imeonya maelfu ya askari zaidi wako maeneo njiani kupelekwa huko. Katibu wa Baraza la Usalama wa Taifa nchini Ukraine, Oleksandr Litvinenko, aliliambia bunge kuwa jeshi linapanga kuwasajili watu wengine 160,000. Hofu imeongezeka mjini Kiev na nchi za magharibi kuhusu ushirikiano wa kijeshi wa Korea Kaskazini na Urusi. Kremlin na Pyongyang hazijathibitisha wala kukanusha kuwa askari wa Korea Kaskazini wako nchini Urusi. Hata hivyo, imeonekana katika baadhi ya maeneo ya Ukraine kupeperushwa bendera za Korea ya Kaskazini, jambo ambalo katibu mkuu wa NATO Bwana Mark Rutte amekiri na kusema kwamba amethibitisha uwepo wa jeshi la Korea Kaskazini la Bwana Kim Jong Un ambalo linatumiwa na Urusi. Wizara ya Ulinzi ya Marekani imesema idadi ndogo ya askari wa Pyongyang imepelekwa mkoa wa Kursk ambako vikosi vya Ukraine vimekuwa vikiushikilia tangu msimu wa kiangazi. Rais Volodymyr Zelensky alizungumza siku ya jana na Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol na kukubaliana kuimarisha ushirikiano. Hata hivyo, Korea ya Kusini iliitisha Korea Kaskazini ikisema kwamba licha ya kuwakimbia katika rasi ya Korea, basi watakutana katika taifa la Ukraine na huko ndiko atakwenda kupigana. Korea Kaskazini bado haijajibu juu ya kupeleka wanajeshi wake, lakini waziri wa mambo ya kigeni wa Korea Kaskazini alizuru nchini Urusi na amekutana na viongozi mbalimbali, na bado haijaelezwa ni nini ambacho wameenda kukijadili juu ya hiki kinachozungumzwa cha Korea Kaskazini kutuma wanajeshi wake hadi nchini Urusi. Ikumbukwe Urusi na Korea Kaskazini zimesaini mkataba wa kusaidiana katika shughuli mbalimbali ikiwemo katika masuala ya kijeshi, ambapo taifa moja likivamiwa ama likiwa katika vita, taifa lingine litaingia katika usaidizi. Hata hivyo, Urusi iliwahi kudai kwamba wakati huu bado haijaingia vitani isipokuwa tu inafanya operesheni maalum ya kijeshi. Lakini pia imeongeza kuwa ikiwa itashambuliwa ndani ya ardhi yake, hiyo itakuwa ni vita kamili. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba huenda hili ndilo ambalo limefanya Korea ya Kaskazini kuingiza majeshi yake na Urusi kukubali juu ya kuingia kwa majeshi hayo ya Korea ya Kaskazini. Lakini pia ikumbukwe katika uwanja wa vita Urusi pia ilipoteza wanajeshi wengi na hivyo inaongeza nguvu kazi kutoka kwa mshirika wake wa karibu Korea ya Kaskazini. Mwanzoni mwa vita ilidaiwa kwamba Belarus nayo imepeleka wanajeshi wake huko nchini Ukraine, lakini hili halikuthibitishwa. Lakini kilichoonekana ni mazoezi ya kijeshi yaliyokuwa yakifanyika baina ya wanajeshi wa Belarus pamoja na wale wa Urusi. Hata hivyo, Urusi ikaamua kupeleka silaha zake za kinyuklia na silaha zingine za kimkakati katika taifa hilo la Belarus. Alexander Lukashenko, rais wa taifa hilo, amekuwa miongoni mwa mtu muhimu kwa watu wa rais wa Urusi Vladimir Putin, ambao wamekuwa na msaada hasa wa kimawazo, hasa pale panapokuwa na mambo yenye utata. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo yanatokea wakati huu.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anaandikisha tena jeshi, lakini inadaiwa pia kwamba ameandikisha mamluki kutoka katika mataifa mengine ya magharibi, na kuna makundi mbalimbali wakati huu yanaelekezwa huko nchini Ukraine. Lakini rais wa Urusi Vladimir Putin ameahidi kusema kwamba jeshi la taifa hilo la Urusi litashughulikia kila aliyeingia katika uwanja wa vita na atahakikisha kwamba hatakuwa salama katika mapambano. Hata hivyo, mataifa ya NATO yamelaani juu ya kile kinachofanywa na rais wa Urusi Vladimir Putin, hasa kuiruhusu Korea Kaskazini kuingiza majeshi yake. Ikumbukwe Korea Kaskazini na Korea Kusini zina uhasama wa muda mrefu, lakini pia uhasama huu umeingizwa pia kwa Marekani dhidi ya Korea Kaskazini, ambayo Marekani imekuwa ikishirikiana mara nyingi na Korea ya Kusini pamoja na Japan, hasa pale Korea ya Kaskazini ambayo imekuwa ni miongoni mwa mataifa ambayo yamefanya majaribio mengi ya silaha mbalimbali za masafa marefu, masafa ya kati na masafa mafupi. Jambo hili limekuwa likiumiza kichwa sana nchi ya Marekani. Na kingine ni juu ya uzalishaji wa silaha za kinyuklia unaofanywa na Korea ya Kaskazini ya Bwana Kim Jong Un, jambo ambalo limezidisha uhasama baina ya Korea ya Kaskazini pamoja na Marekani. Lakini Korea Kaskazini mara nyingi imekuwa ikitetewa mno na Urusi na Uchina, hasa katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, pale ambapo baadhi ya mataifa yamekuwa yakizungumzia juu ya kero ya Korea ya Kaskazini, hasa kwenye urushaji wake wa makombora ambayo inadai kwamba ni katika kufanya majaribio, na makombora mengi yanadaiwa mengine ni ya nyuklia. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kuyafahamu mengi ya ulimwengu kupitia hapa hapa The World News.
Jambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein na bado tunaitazama Mashariki ya Kati ambapo siku ya jana Israel imefanya shambulizi ambalo Marekani imesema ni shambulizi la anga la Israel la kutisha mno. Israel imeendelea na kufanya mashambulizi ya anga katika maeneo mbalimbali katika ukanda wa Gaza, lakini hata na maeneo mengine ya Lebanon. Lakini wakati huu Israel inafanya shambulizi kubwa ambalo linaua takribani watu 93 na wengine hawajulikani walipo baada ya shambulizi hilo. Hata hivyo, baada ya shambulizi hilo la anga la Israel katika mji wa Beit Lahia kaskazini mwa Gaza, Wizara ya Afya inayosimamiwa na Hamas imesema katika shambulio ambalo Marekani imelitaja kuwa ni shambulizi la kuogofya. Waokoaji walisema jengo la makazi la ghorofa 5 lilipigwa na video kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha miili iliyofunikwa kwa mablanketi sakafuni. Jeshi la Israel limesema linafahamu ripoti kwamba raia waliojeruhiwa siku ya Jumanne katika eneo la Beit Lahia. Imeongeza kuwa taarifa za tukio hilo bado zinaendelea kuangaziwa. Hata hivyo, vikosi vya ulinzi vya Israel IDF vimekuwa vikifanya kazi kaskazini mwa Gaza katika muda wa wiki mbili zilizopita, hasa katika maeneo ya Jabalia, Beit Lahia na Beit Hanun. Mkurugenzi wa hospitali ya karibu ya Kamal Adwan huko Jabalia, Hussam Abu Safia, aliliambia shirika la habari la AFP kwamba watoto walikuwa wakitibiwa katika hospitali hiyo ambayo inatatiza kuwatibu wagonjwa kutokana na ukosefu wa wafanyakazi pamoja na dawa. Hakuna kilichosalia katika hospitali ya Kamal Adwan isipokuwa vifaa vya huduma ya kwanza baada ya jeshi kukamata timu yetu ya matibabu na wafanyakazi, Abu Safia alisema. Abu Safia alisema kwamba Israel imewakamata wafanyakazi katika hospitali hiyo ya Kamal Adwan, tendo ambacho Umoja wa Mataifa na hata Marekani imeionya Israel kusema kwamba haikupaswa kuwakamata wafanyakazi katika hospitali, kwani hilo ni kosa kubwa, kwani madaktari wanatibu kila mtu. IDF ilivamia hospitali hiyo wiki ya jana na hata siku ya Jumatatu, ikisema ilikuwa ikitumiwa na wapiganaji wa Hamas. IDF inaamini kwamba hospitali ya Kamal Adwan ni moja kati ya maeneo ambayo kundi la Hamas limekuwa likijificha katika eneo hilo. Kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Matthew Miller, alisema Marekani imesikitishwa sana na kupoteza maisha ya raia katika tukio hilo, lakini pia akionya juu ya kile kinachofanywa na Israel katika kukamata watu wasiokuwa na hatia, hasa madaktari. Mpaka sasa Israel haijaeleza kwamba madaktari hao ni sehemu ya Hamas ama la. Hili lilikuwa ni tukio la kuogofya na matokeo yake ni ya kuogofya sana, anasema Matthew Miller, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Marekani. Israel imesema operesheni zake kaskazini mwa Gaza zimefanyika ili kuzuia Hamas kujipanga upya na inawatuhumu kwa kujiingiza miongoni mwa raia, jambo ambalo Hamas inakanusha. Hata hivyo, licha ya hayo, Israel wakati huu imeamua kufanya doria katika majumba ya raia wasiokuwa na hatia, raia wa kawaida wakiamini kwamba ndiko ambako Hamas wanajificha, na inadaiwa kwamba wanaficha hadi silaha katika majumba ya watu. Aidha, inadaiwa kwamba Hamas wamechimba mahandaki ya kutosha katika maeneo ya Gaza, na hivyo pia ni maeneo ambayo Israel kupitia jeshi lake la IDF limekuwa likitafuta kwa muda mrefu na bado linaendelea kusaka kile ambacho anakiona ni sahihi, hasa maeneo yenye mahandaki. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio yaliyotokea katika maeneo ya Gaza ambapo Israel imefanya mashambulizi ya anga ya kuogofya ambayo hata Marekani yenyewe inakiri kwamba ni mashambulizi ya kuogofya sana, mashambulizi ambayo yameua raia wasiokuwa na hatia. Hata hivyo, Israel inadai kwamba miongoni mwa waliouawa ni wapiganaji wa Hamas, jambo ambalo bado halijathibitishwa ikiwa waliouawa ni wapiganaji wa Hamas. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Kikubwa ni mashambulizi yanayoendelea katika ukanda wa Gaza na ni mashambulizi ambayo yamefanywa na IDF, jeshi la Israel, ambayo Marekani yenyewe inasema kwamba ni mashambulizi ya kutisha, ni mashambulizi ya kuogofya. Basi endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu wa siasa, katika maeneo mbalimbali ya ulimwengu, ikiwa ni pamoja na Mashariki ya Kati, lakini katika mataifa ya Magharibi na hata Afrika. Naitwa Adamu Hussein.